Hakika fedha imeendelea kuwa na nguvu kubwa zaidi duniani kiasi cha kuwafanya watu wafanye mambo ya ajabu na ya kustaajabisha. Hivi utapata picha gani pale ambapo unafika kanisani na kukuta kibao kimeandikwa closed, na ukiuliza sababu unaambiwa kanisa limefungwa kwa kuwa mchungaji ameshinda mchezo wa bahati nasibu, yaani betting. Itakushangaza eh? Sasa hii siyo hadithi ya kusadikika. Hapana kabisa. Hili ni tukio la kweli kabisa ambalo limetokea hivi karibuni katika taifa la Uganda. Mchungaji mmoja nchini Uganda ambaye jina lake limehifadhiwa amefunga kanisa baada ya kushinda pesa za Uganda shilingi milioni 100 ambazo ni sawa na takriban milioni 63 za Kitanzania kwenye mchezo wa bahati nasibu ama betting. Tukio hili limewaibua viongozi wengi wa kiroho katika taifa hilo, ambapo kila mmoja amekuja na mtizamo wake, huku wengine wakishangazwa na kitendo hicho. Mnamo Machi 16 mwaka 2023, mtandao mmoja nchini Uganda ulichapisha taarifa za mchungaji huyo zikieleza kuwa mchungaji huyo ameamua kufunga kanisa lake ili afanye shughuli nyingine kwa kuwa amepata fedha nyingi. Baada ya kushinda fedha hizo, mchungaji huyo alinukuliwa akisema kuwa alifungua kanisa hilo kwa sababu ya tamaa tu na wala sio upako. Alisema kadri siku zilivyozidi kwenda, aligundua kuwa hakuwa sahihi. Alianza kushindwa kupata usingizi na kupata ndoto za ajabu. Anasema kabla hajafungua kanisa hilo, kila kitu kilikuwa sawa sawia tu katika maisha yake, hata akiwa hana hela, na hakuwa anapata ndoto za ajabu. Hivyo ameamua kulifunga ili kuangalia njia nyingine za kujiingizia kipato. Akielezea namna ambavyo alishinda bahati nasibu, mchungaji huyu anasema kuwa siku moja aliingia notification katika simu yake juu ya mechi za kubeti, na aliingia katika website na kuitoa mhanga shilingi milioni 1, lakini cha kushangaza mwezi mmoja baadaye ndiyo mambo yakajibu. Anasema alipigiwa simu na kampuni ya bahati nasibu na walimwambia kuwa kulikuwa na shida, na anasema ni kama tu alikuwa ameshajikatia tamaa, lakini baadaye akaja kugundua ni kweli ameshinda kiasi hicho. Mchungaji huyu aliendelea kusisitiza ya kuwa I had to stop the church because I had got my ways of making money. Until now, I have made a lot that I never imagined I'll ever get in my life. Akiwa na maana ya kuwa sina budi kufunga kanisa kwa sababu nimeshapata njia zangu za kutengeneza fedha. Hadi wakati huu nimeshaingiza kiasi kikubwa ambacho sijawahi kuwaza kama ningeweza kukipata katika maisha yangu. Una maoni gani kuhusu kisa hiki? Usiache kuniandikia maoni yako katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii. Nikukumbushe pia, hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.